Hii ni PBTV. Hii ni PBTV. Ujenzi wa vituo vya askari wa kudhibiti wanyama wakali na waharibifu wa mazao hasa tembo mkoani Simiyu umeleta unafuu kwa wananchi wanaopakana na hifadhi ya taifa ya Serengeti, pori la akiba la Kijereshi na pori la akiba la Maswa. Wajumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Simiyu wamempongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ujenzi wa vituo hivyo.
Meatu tuna magari matatu na pikipiki mbili ambazo hizo zote kwa ujumla zikiongeza nguvu tutapunguza kwa asilimia kubwa sana shida ya tembo katika wilaya yetu. Kwa hiyo nichukue nafasi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi mzuri anayoifanya, lakini kwa kuangalia kwa mapana makubwa adha ya wananchi wa Meatu, sasa tunahakikisha na tunaamini tunaenda kupunguza kwa kiasi kikubwa sana. Ndiyo, ili wananchi waendelee kuwa salama, na hiyo ndio kazi ya mkuu wa wilaya na kazi ya mkuu wa mkoa. Kazi yake ya kwanza ni kuhakikisha kuna ulinzi na usalama.
Mwaka jana mwezi wa pili mwaka 2022 Mheshimiwa Rais alipita katika mkoa wetu akielekea Mara pale Lamadi. Wananchi walikuwa na kilio kikubwa cha tembo. Mheshimiwa Rais alituahidi kwamba atatuletea pointi za kuzuia tembo katika maeneo yetu. Kwa hiyo leo sisi tumefika katika wilaya ya Meatu hapa Malwilo kuangalia ujenzi wa hizi pointi za kuzuia tembo. Kwa kweli sisi Chama cha Mapinduzi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutimiza ahadi yake. Maana hapa Meatu ameshajenga tayari vituo vitatu vya kuzuia tembo ambazo zimegharimu zaidi ya shilingi milioni 270.
Namba moja, alitoa utatuzi pale pale. Alisema kwamba nitaweka vituo vya pointi za nani za kusimamia kwa ajili ya kama askari kwa ajili ya kurudisha hawa tembo. Leo tumeshuhudia sisi kama viongozi wa mkoa, tumeona vituo kweli vimejengwa. Hakukomea tu vituo, kaleta na magari. Magari matatu yako mapya. Kwa hiyo sisi tunazidi tu kumpongeza Mheshimiwa Rais, lakini pamoja na hayo, hii nyumba iliyojengwa hizi point hizi wanakaa maaskari wetu. Maaskari wetu wawe waungwana. Panapotokea jambo lolote wawahi kuwahi kwenda kurudisha hao tembo. Isije ikawa tena wameletewa point, kumbe point za kukaa wao. Hii ni point kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo tunaomba sana ndugu zetu maaskari mlioletwa ili tuwasaidie wananchi wetu wa Meatu ni kukaa shapu, mnapopigiwa simu tuwahi kwenye matukio. Tukifanya hivyo hakuna mwananchi yeyote wa Meatu atakayelalamika.
Mkuu wa wilaya Meatu Fauzia Hamidu amesema ujenzi wa vituo vya kudhibiti wanyama wakali na waharibifu wa mazao umepunguza malalamiko kwa wananchi.
Lakini kuna namba ya bure, kuna namba ya bure nadhani ni 119, wana uwezo wananchi wakapiga bila gharama kwa ajili ya kutoa taarifa za uvamizi wa tembo eneo fulani, ambapo kituo hiki na vituo vingine kwa mfano cha Ng'ang'a kilichojengwa, maana yake askari wanatoka mara moja na hivyo wanavitendea kazi, wanakwenda kushirikiana na wananchi kuwarudisha. Toka vituo hivi vimejengwa, kwa kweli hali tumeiona imeimarika sana. Pale wananchi wanapotaka wamekuwa wanafikiwa kwa urahisi zaidi, tofauti na mwanzo, kwa sababu mwanzo tulikuwa na changamoto ya magari, hatukuwa na pikipiki, lakini askari wetu hao walikuwa wako Maswa Game Reserve. Kwa hiyo kutoka kule mpaka kufika maeneo ya kata huko au vijiji ilikuwa ni changamoto, lakini sasa hizi vituo hivi vimekwenda vimewakaribia wananchi au maeneo ambayo tembo wanapenda kutembelea. Kwa hiyo hali kwa kweli imeimarika na mwitikio ni mkubwa, na ukiangalia saizi kelele zimepungua sana za wananchi kuvamiwa mashamba yao au majumbani kwao.
Hii ni PBTV. Hii ni PBTV.